Busia ambapo wauguzi chini ya mpango wa UHC kutoka eneo la Magharibi wameandamana mjini Busia kulalamikia kufanya kazi kwa miaka 5 bila ya kupewa kandarasi ya kudumu na kutolipwa marupurupu yao. Wauguzi hao kutoka kaunti za Busia, Bungoma, Kakamega na Vihiga wameilaumu serikali kuu pamoja na baraza la magavana kwa kuwapuuzilia mbali na licha ya kuwa wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha wagonjwa wanashughulikiwa na huduma za afya zinatolewa kwa wakati. Sasa wamemwomba Rais William Ruto, Waziri wa Afya Deborah Mulongo na wazee na baraza la magavana kushughulikia malalamishi yao kwa haraka, la sivyo hawatarudi kazini.
Eni Bungoma.
5 good years unafanya na watu wenye wako PNP, wewe mwenyewe uko tu hapo contract, hakuna kitu, yani unapata peanut. Na wenzako ukiingia na wao wanakuambia wako kwa commission, wengine wanaenda, wewe unafanya kazi same work, yani pay haiko.
We are the pillar number one under the universal health coverage. Before the SHIF and SHA comes in, you must address the human resource. We have suffered for the last 5 years. Punda amechoka, hakuna kurudi nyuma, either watupatie ama tuendelee kukaa nyumbani.
This universal health care will not be realized if you are not employing these nurses. We are saying, please don't bring in any other nurse, yet these ones already they have the experience. There is no way you'll be paying the other nurse, UHC nurse, 30,000, and you are paying the other nurse 70,000. How are they doing? And they have the same qualifications.
Serikali shughulikia nao watu walipe, waweze kufanya kazi, wako na familia.
Na.